Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Mwanza kwa jinsi ambavyo wamejitahidi kujenga jengo hili na hatimaye limefikia katika usawa huu. Nilipokea maombi ya kusapoti projekti hii ambayo inaenda kujenga uchumi wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Mwanza, na mimi leo nimekuja na mifuko 50 ya simenti yenye thamani ya shilingi 1,200,000. Nimeikabidhi kwa mwenyekiti na katibu wa wazazi mkoa wa Mwanza. Ninawapongeza sana na ninawashukuru kwa maombi haya, na tunawaomba waendelee kualika na wadau wengine na wengine, na hata pale watakapofikia sisi tuko tayari kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika vizuri. Jamani, wakina baba, wakina mama, uchungu wa mwana anayeujua ni mzazi mwenyewe, baba na mama. Na hawa ndio jumuiya yetu ya wazazi, inafahamu namna ambavyo watoto wetu tunavyowalea, tunavyowakuza kimaadili. Hata jamii zetu zinapaswa zielewe kwamba jumuiya hii ipo kwa ajili yao. Ndugu wa Tanzania, wana Mwanza, nichukue nafasi hii kuwakumbusha ifikapo Oktoba tunatarajia kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninawakumbusha Watanzania wote, wana Mwanza, tukumbuke kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Tuhuishe taarifa zetu. Kwa wale ambao wamefikisha umri wa miaka 18 wanastahili kwenda kupiga kura, wahakikishe wanajiandikisha. Na kuna wale ambao umri wao umefika, ambao haujafika nao wanajiandaa, lakini mwaka kesho tunatarajia kuwa na uchaguzi mkuu 2025, watakuwa wamefikisha miaka 18, nao wajiandae. Kwa hiyo tuhakikishe tunaenda kujiandikisha. Wakina baba wote tuwakumbushe wakina mama, na wakina mama hakikisha unamstua baba kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Lakini pia niwakumbushe wakina mama, ndugu zangu, ifikapo Oktoba tunaenda kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wetu. Tuhakikishe kwamba wakina mama nafasi hizi ni fursa kwetu, tujitokeze kwa wingi. Nafasi hizi ni nafasi zetu wote, sio nafasi za kina baba peke yao. Ni nusu kwa nusu, mama unastahili, na ikiwezekana tufike hata 70 kwa 30. Tuangalie mfano wa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, namna ambavyo ametuongoza na hapa tulipofikia, na tunaona jinsi ambavyo miradi ya maendeleo imetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Tumeletewa katika kata zetu, tumeletewa katika vijiji vyetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kumuunga mkono akina mama ni tujitokeze kwa wingi kuzigombea hizi nafasi, maana mwaka huu na mwaka unaokuja na 2025 ni ya kwetu wakina mama. Wakina baba mpumzike kidogo.
Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Lukonge, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa CCM mkoa wa Mwanza. Siku ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 6 2024 tumefarijika kupokea ugeni wa Mheshimiwa mbunge wetu viti maalum mkoa wa Mwanza, dada yetu Mary Masanja, kwa kutushika mkono wanajumuiya ya wazazi kutuchangia mifuko 50 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo letu la uchumi wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mwanza. Wakati naingia madarakani mimi mwaka moja na nusu uliopita, nilikuta jumuiya ya wazazi haina mradi wa aina yoyote ya kitega uchumi, lakini kwa kushirikiana mimi na wenzangu kwenye kamati ya utekelezaji na kupitia kamati ya siasa ya mkoa wa Mwanza ambayo pia mimi ni mjumbe wa kikao hicho, tuliweza kuomba eneo la Chama cha Mapinduzi katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kutengeneza vitega uchumi vya jumuiya ya wazazi. Kama nilivyosema, jumuiya ilikuwa haina kitega uchumi aina yoyote. Kwa kupitia vikao vya chama na vikao vya jumuiya walituruhusu kujenga angalau vibanda vya kitega uchumi vya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo kwa kuanzia tulianza na msingi na hatimaye leo tuko kwenye hatua ya umaliziaji. Niwashukuru wadau wote walioweza kutushika mkono kwa namna moja au nyingine mpaka hii hatua ya leo ambayo tumefikia ya kupokea mifuko mingine 50 kwa ajili ya umaliziaji wa jengo letu. Tunaelewa Siasa ni uchumi. Kama huna uchumi huwezi kufanya siasa. Kwa katika tafsiri hiyo, sisi jumuiya ya wazazi tunaifanya siasa kuwa uchumi kwa vitendo. Kama nilivyosema, jumuiya ilikuwa haina kitega uchumi. Sasa tunakwenda kupata kitega uchumi ambacho kitatufanya tufanye siasa vizuri zaidi. Kwa mantiki hiyo basi, niendelee kuwashukuru sana wadau wote wa maendeleo ndani ya chama chetu waliweza kutushika mkono mpaka hii hatua ambayo tumefikia. Niendelee kutoa wito kwa wale wote ambao wanaweza kuendelea kutushika mkono kama jumuiya, basi milango ya jumuiya iko wazi, waendelee kutusapoti kwa namna moja nyingine, ili tuweze kutimiza majukumu yetu ya kimsingi katika mkoa wetu wa Mwanza. Jumuiya ya wazazi ndio jumuiya mama ya jumuiya zote katika chama chetu, kwa sababu jumuiya ya wazazi ina wanachama kuanzia miaka 18, haibagui jinsia. Kwa hiyo kuanzia mtu mwenye miaka 18 huyo ni mwanajumuiya ya wazazi. Na jumuiya ya wazazi ni jumuiya pana, ina majukumu na malengo mengi. Ukiondolea mbali yale malengo matatu ya kusimamia elimu, malezi na mazingira, lakini ina majukumu mengine ya kawaida katika jamii. Kwa hiyo niwashukuru wadau wenzangu, shukuru sana Mheshimiwa Mary Masanja kwa siku ya leo kwa kutambua kwamba jumuiya hii inahitaji kuwa na uchumi ili iweze kufanya siasa zake. Kwa hiyo kwa mchango wake wa leo kupata mifuko 50 tunamshukuru sana na tunamwahidi kwamba mifuko 50 inakwenda kufanya kazi kikamilifu zaidi. Muda sio mfupi mtakuta tumeanza kupiga lipu na hatua zingine zinaendelea, ili jumuiya ya wazazi ikisimama kiuchumi na chama kitakuwa kimesimama vizuri zaidi katika kuendeleza siasa zake kwa ujumla.
Asante sana mheshimiwa.
Yeah.